Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Jux siku leo ameamua kumtetea msanii Diamond Platnumz na kuamua kuzungumza na wasanii wa hapa Bongo. Unajua kuna namna fulani hivi wasanii wa Bongo hapa wanaweka chuki na msanii Diamond kwa sababu tu Diamond tayari ameshakuwa msanii mkubwa, Diamond tayari ameshafika kimataifa zaidi. Sasa ukiangalia ngoma ambayo Juma Jux ameweza kufanya na Diamond, ngoma inaitwa Joy, ngoma hiyo ikiwa inaonyesha wazi kwamba Diamond ameweza kuiachilia msimu huu wa Pasaka ili mradi na ndugu zetu wa Kristo waweze kufurahia mziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz. Unaweza kuona Diamond kitu gani ambacho amekifanya na kimelenga watu wengi sana, na ukiangalia hata ule wimbo umefika mbali kwa asilimia kubwa sana. Sasa Juma Jux kuna jambo ambalo limemkwaza sana, kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Amedai kwamba msanii Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anatumia kiki ya Diamond ili mradi aweze kufika mjini. Mara nyingi sana Harmonize upepo wake huwaga ni mdogo. Sasa Juma Jux anakuambia badala ya wasanii wa hapa Bongo kuangalia ni namna gani wanaweza kushirikiana na Diamond ambaye tayari ameshaujua mziki wa kimataifa, ambaye tayari ameshafika zile level za kusema yeye sio msanii wa Tanzania peke yake, ni msanii ambaye anazunguka kimataifa zaidi. Wao wanaanza kumchukia, wanaanza kujenga vikao vya kuanza kumsema vibaya, jambo ambalo kiukweli Juma Jux amedai hajapendezwa nalo baada tu ya kuona Diamond amezungumza ile interview kwa uzuri kabisa kwamba anaiomba serikali iweze kuwekeza pia kwa wasanii wa mziki kujenga arena kwa ajili tu na wao waweze kuwa na eneo lao la kujidai inapokuja mashow makubwa, waweze kuwa na sehemu na wao waweze kufanya hizo show zao nzuri, show kubwa, show ambazo zinafanywa Nigeria, nchi zingine kubwa ambazo zimeweza kuwekeza pesa nyingi kwa wasanii. Sasa Diamond alizungumza vile kwa ajili ya wasanii wote, sio kwa ajili ya yeye peke yake. Sasa Juma Jux anashangaa baada ya Diamond kuzungumza vile, badala ya wasanii wengine kumsapoti, kutia nguvu ile kauli ya Diamond ili mradi tu lile jengo liweze kujengwa na serikali, wao tena wamekaa chini wanaanza kumsema. Diamond Platnumz alifanya jambo zuri la kuweza kuwasilisha maoni yake. Na tunashukuru mpaka sasa hivi tayari hayo maoni yake yameweza kufanyiwa kazi. Jengo la arena kwa ajili ya sanaa ya mziki limeanza kujengwa na bajeti iliwekwa, tuliweza kushuhudia bungeni pale lilizungumzwa swala hilo. Sasa yeye Harmonize ametoka huko alipotoka, amesmoke huko, anaanza kuzungumza maneno kwamba ho Diamond amezungumza vile ili apate kiki, ili mradi tu aweze kwenda mjini, jambo ambalo limemkwaza sana Juma Jux kuona kwamba wasanii wa hapa Tanzania wanamchukia Diamond bila sababu za msingi. Na huku ukiangalia Diamond mziki wa Tanzania anausogeza mbele, anaupeleka next level na kimataifa zaidi, huo mziki unafahamika. Sasa Harmonize alichokifanya sio kitu kizuri, na Juma Jux amemuonya tu kwamba Harmonize kitu ambacho anaendelea kukifanya, mziki wake hauwezi kufika mbali kwa sababu anaweka chuki na mtu ambaye angeweza kumpeleka kimataifa zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.